Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DJ7 Harmonize pamoja na Kajala Masanja. DJ7 ambaye ni DJ wa Harmonize, lakini vile vile tuko na Harmonize mwenyewe pamoja na Kajala Masanja. Nataka leo nikusogezea habari za hawa watu kwa sababu ndo habari ambazo kiukweli sasa hivi watu wanataka kujua hili penzi linaendelea vipi, hili penzi limefika wapi, hili penzi linafanya nini sasa hivi, hili penzi likoje kwa sasa hivi. So Harmonize ameweza kuposti hapa hili ni tangazo ambapo anasema Mtwara Tonight Leopard Pub tarehe 4 mwezi wa 6, lakini vile vile hapa ameweza pia kuposti ratiba zingine ambapo anasema atakei tarehe 13 mwezi wa 6, Kongo pia atakuwepo tarehe 18 mwezi wa 6, Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa 6, Europe Tour itaanza tarehe 2 mwezi wa 7 Frankfurt, lakini tarehe 9 mwezi wa 7 atakuwa Sweden. Unaona bwana, akaja akasema for more bookings check with my woman, my boss manager Kajala Frida and the best female manager Mjerumani, Big Boss Jembe ni Jembe, lakini vile vile pamoja na Chopa. Konde Gang for you anasema kila kitu kitakuwa live kwenye SIK www.sick.com. Unaona bwana, baada ya kusema hivyo DJ7 bwana akaja akacomment hapa. DJ7 bwana akaja akacomment hapa kwa kusema kwamba Jada Way, Jada Way, alafu akaja akaweka emoji ya kucheka. Jada Way, alafu akaweka emoji ya kucheka. Harmonize akaja akasema DJ7 ye, umenielewa mzee wangu? Mama BurnaBoy vipi? Umenielewa mzee wangu? Mama BurnaBoy vipi? Mwanamke imara akisimama imara nyuma yako haina kufeli. Anasema vindo vingi, vindo vingi, akiweka emoji ya sigara. Anasema mama ndo atadili promoters na kukusanya vibunda. Mama ndo atadili promoters, atadili maana yake alikuwa anamaanisha atadili na promoters pamoja na kukusanya vibunda, yani madola, pesa. Anasema nadhani ushajua wapi kwa kukuchukua kwamba wapi kwa kukuchukua mpunga wako baada ya show. Bila shaka hutonisumbua tena. Manake alikuwa anamaanisha nadhani ushajua wapi kwa kuchukua mpunga wako baada ya show. Nadhani bila shaka hutonisumbua tena. Kwa hiyo Harmonize anaamini Kajala Masanja akisimama nyuma yake, manake kila kitu kitaenda sawa. Yeye ndo atakuwa na deal na mambo ya mapromoters, lakini vile vile ndo atakuwa na deal mambo ya kukusanya vibunda. Na anasema kwamba hata DJ7 malipo yake baada ya show atakuwa anaenda kuyachukua kwa Kajala Masanja na si tena kwa Harmonize. Hapa sijui kaandika kikabila, anasema kwamba mwanamke, kwa sababu amesema mama BurnaBoy vipi, kwa sababu BurnaBoy pia meneja wake ni mama yake. Kwa anasema nadhani umenielewa mzee wangu. Mama BurnaBoy vipi? Mwanamke imara akisimama nyuma yako haina kufeli. Vindo vingi. Vindo vingi. Anasema mama ndo atadili na mambo ya mapromoters, atadili na kukusanya vibunda na vile nadhani vile vile pia hata kuwalipa wale ma DJ na madansa na nini na vitu kama vile. Yakaja akasema rasmi Harmonize amemwongeza Kajala Masanja kuwa mmoja meneja wake. Hivi mnakumbuka alitambulishaga yule dada yake Brianna atakuwa ni international manager wake, na baada ya penzi kufa au international manager pia ukawa umeishia pale pale. Kwa hiyo Harmonize pia akisha kupenda basi anakuweka katika shughuli yake ya muziki. Sio mbaya kwa sababu pia hata Kajala Masanja kuwa labda meneja wake, watu wengine wanaweza kusema kwamba labda Harmonize kajichanganya, lakini wapo mameneja wakuu ambao wanamjua Harmonize, wamefanya kazi na Harmonize, manake wenyewe ndio watakuwa na control. Kwa hiyo Kajala Masanja hata kama akishakabidhiwa let's say pesa na nini, unaona yeye anakuwa nazo tu, lakini wanaofanya mipango yote ni wala kina Jembe ni Jembe. Hao ndo wanafanya mipango yote, hao ndo wanafanya kila kitu.
Unaona, lakini KAJALA Masanja let's say yeye anakuwa tu labda anakusanya pesa na vitu kama vile. So baada ya huyu kuwa amesema hivyo, comment za watu ni nyingi. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba oh, akili mtu wangu akili, kwa sababu kwamba Harmonize is funny, kwa sababu kwamba wacha tuone if atafika kimataifa juu hata yule Brianna pia familia yake ilitangazwa na huyo huyo Konde kuwa ni international manager, sijui ilishiaga wapi. Huyu mwingine akaja akasema nyie mnamuona ni kawaida, lakini kumbe kachanganyikiwa. Eti nyie mnaweza mkaona kwamba Harmonize ni kawaida yake tu na nini, lakini kumbe mwamba kashapagawa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu huwa hayupo sawa kiakili, kwa sababu kwamba hata hiyo management yake ina kazi kubwa, kwa sababu kwamba international manager tena, acha umbea, kwa sababu kwamba Harmonize ndo alisema mwenyewe, sasa umbea gani? Huyu mwingine akaja akasema alafu tukimwambia aache bangi analia, kwa sababu kwamba hivi nyie mnajua mapenzi au mnaambiwaga tu. Mimi hata mtu akinipenda vipi leo nakuwa nshatiririka. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama namuona Paula na hela za vocha, lazima awe nazo, lazima awe nazo. Sasa mama anafanya ni meneja wa msanii mkubwa hivyo, yeye ndo anashika vibunda na kila kitu, maana yake lazima Paula pesa ya vocha iwepo. Kwa sababu kwamba ile nyimbo aliyomwimbia Brianna na ya Mbidogi, mbona hatuioni in all digital platform? Mngesa kwamba huyu ni mbumbumbu hata sasa kwamba huyu jamani mweu, jamani mwacheni tu. Yawa mwingine akaja akasema kwamba ni muda wa usajili sasa hivi wa mameneja. Kwa sababu kwamba mambo ni bulbul jamani, tumwacheni KAJALA Masanja ale bata. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.